Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitumie fursa hii kutoa maelezo mafupi ya uendelezaji wa mji wa serikali na zoezi la upandaji miti ambalo utalizindua hivi punde. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, ujenzi wetu wa mji wa serikali hapa Mtumba unahusisha ujenzi wa majengo ya wizara na taasisi, lakini pia na uwekaji wa miundombinu ya kiuchumi na utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii ambazo zitatolewa hapa katika mji wa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sasa miundombinu ya ujenzi wa barabara za lami ambazo kwa jumla wake zina urefu wa kilomita 51.2 unatekelezwa na kampuni ya Chiko chini ya usimamizi wa TARURA na kwa sasa umefikia asilimia 99. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, maana wewe ndio msimamizi mkuu wa kazi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, taasisi zetu za utoaji wa huduma mbalimbali, yani DUWASA, TANESCO, TTCL, TPDC, TEMESA, IGA na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zipo katika hatua mbalimbali za kukamilisha taratibu za manunuzi ili ziweze kuanza kujenga miundombinu ya utoaji wa huduma za maji, maji safi na maji taka, umeme, mawasiliano, tehama, usalama, gesi, zimamoto na uokoaji katika mji huu wa serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vile vile baada ya kukamilika kwa ujenzi wa majengo 23 ya ofisi za wizara zilizojengwa katika awamu ya kwanza, tayari sasa serikali imewezesha shilingi bilioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ambayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sasa majengo haya ambayo yanajengwa sasa hivi katika awamu ya pili yako majengo 24, na majengo haya tofauti na yale majengo ya awamu ya kwanza, haya ni majengo ya ofisi za wizara lakini ambayo yako katika ghorofa. Na hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, upande wetu wa kushoto kuna jengo ambalo linaonekana ambao ni mfano wa majengo mengine ambayo yanaendelea kujengwa, na hilo ni jengo la ofisi ya Maliasili, Wizara ya Maliasili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ya ujenzi umefikia kati ya wastani wa asilimia 28 hadi asilimia 40, na ujenzi huu unatarajiwa kukamilika kabla ya mwezi Oktoba mwaka huu, yani mwaka 2022 23. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu hii tayari wakala wa huduma za misitu yani TFS wamekamilisha taratibu muhimu kwa ajili ya programu ya upandaji wa nyasi na miti. Na miti hii ambayo kwa awamu hii ya kwanza ambayo inaanzia sasa mpaka Februari mwaka 2023 itahusisha miti 550,000 ya aina mbalimbali ambayo itapandwa hapa katika mji wa serikali, hususan katika maeneo ya wizara, maeneo ya hifadhi ya barabara yani road reserve, maeneo ya wazi na mipakani kuzunguka mji wa serikali. Mpango ambao utakwenda sambamba na uwekaji wa miundombinu ya umwagiliaji ambao utaizindua hivi punde. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utekelezaji wa programu hii utafanywa na Wakala wa Huduma za Misitu yani TFS kwa kushirikiana na TARURA hususan katika maeneo ya barabara, na utasimamiwa kwa karibu na timu ya wataalamu wanaoratibu ujenzi wa mji wa serikali chini ya ofisi yako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kuhakikisha kwamba programu hii inafanikiwa, ofisi yako itaingia mikataba ya makubaliano na wizara pamoja na taasisi zitakazotekeleza programu hii kwa lengo la kuhakikisha kwamba miti itakayopandwa ambayo tutaanza siku ya leo inatunzwa kikamilifu na ile dhana ya mji wa serikali wa kijani itekelezeke, na basi baada ya hapo mji wetu uweze kuwa ni mji wa kuvutia na mfano wa miji mingine duniani. Hivyo basi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuomba baadaye uridhie kuzikabidhi wizara na taasisi husika mikataba hiyo kama ishara ya utekelezaji wa programu hii Na ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu itafanya kazi ya uratibu na ufuatiliaji wa karibu, ikiwemo kuwasilisha taarifa za mara kwa mara za utekelezaji wa programu hii.